Maskini, lakini hawezi kututawala wakati unatuua bwana, haiwezekani. Na hawezi kutujengea barabara wakati unatuua. Mimi nauliza saa hii familia ya Brian Odhiambo, mkiwauliza wanataka barabara ya Mau Summit kwenda Rironi ama warudishe Brayo hai, watachagua gani? Brayo ama barabara? Brayo ama barabara? Na ndio kwa maana sisi wanalinda mwananchi ambaye tumelelewa na Baba Raila Amolo Odinga, tunasema maendeleo lazima yawekwe katika muktadha wa mambo muhimu kama maadili ambayo yako ndani ya katiba ya chama na katiba ya Kenya. Hawezi kuniambia ati kijana akiandika kitu kwa Facebook ambaye haupendi ati hiyo inatosha kuua mtu. Hiyo inatosha kuua mtu.
Tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, punguza sura, wataki punguza sera, undugu ni kufana.
Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Na ndio kwa maana mimi Sifuna nikiwa student wa Baba Raila Amolo Odinga nilisema wakati tumeandikisha na MOU, kitu ya kwanza ilikuwa ni kwamba serikali ya William Ruto iwache kuua vijana wetu. Polisi walitoka Nairobi, wewe fikiria, wewe fikiria, polisi walitoka Nairobi baada ya sisi kuandikishana mkataba na William Ruto, wakaenda mpaka Homa Bay, wakachukua kijana kwa nyumba yao, wakawacha wazazi wake pale, wakamleta mpaka na Nairobi kumnyongea katika kituo cha Central Kenya. Sasa mimi nikasema kama katibu mkuu wa chama ambaye aliandika huo mkataba, siku ile Albert Ojwang aliuliwa, hiyo ndio ilikuwa mwisho ya mkataba ya UDA na ODM. Ndio maana wanajaribu kunifukuza kama SG, wanajaribu kunifukuza kwa sababu nilisimama na Albert Ojwang nikasema ya kwamba haijalishi umejenga soko ngapi, Albert Ojwang hawezi kutumia ile soko ambayo imejengwa Homa Bay na Kasongo, anaweza kuenda kununua samaki pale. Albert Ojwang ako kwa mchanga, si ndio? Tulisema katika mkataba na chama cha UDA ya kwamba lazima chama cha UDA kiheshimu vyama vingine. Ruto ameingia ndani ya ODM, ameingia mpaka kwa bedroom, na wale walimfungulia mlango wa bedroom mnawajua, niwaseme nisiwaseme? Mnawajua hamuwajui? Sasa wewe fikiria, nasikia kiongozi wa UDA anasema ati mkishafika kwa bedroom kuna mambo mengine hauwezi kukataa. Ah, nani alisema? Nani alikuambia? Mimi najua kama wakili, hata ukiwa kwa bedroom na msichana na kuambia mahali imefika imezidi, lazima uachie hapo ama tukufunge. Senior Counsel James Orengo yuko hapa. At any one point, vijana mnisikize, vijana nimwasikize vizuri. Hata akuwe amekula fea, hata akuwe ameingia ndani ya bedroom, hata akuwe ametoa nguo, akisema stop, you must stop. Ndio maana sisi wana ODM tunasema hatuwezi kukubali vile ambavyo UDA imeingilia chama cha ODM. Sasa sisi wanalinda mwananchi, wanalinda mwananchi, tunataka kuwaambia ni kwa nini tunataka kuwalinda. Tunataka kuwalinda kutokana na ile dhulma ya huyu jamaa anaitwa William Ruto. Wamekuwa wakitudanganya, wamekuwa wakitudanganya ati kuna formula ya kuweka bei ya mafuta. Kumbe ni watu wawili wanakaa wanapiga hesabu ya mara ile ya kutoa na kuongeza, kutoa na kuongeza. Ati mtu anakunyang'anya 40 bob, anakurudishia 10 bob, anataka umpigie makofi. Nakuru hiyo itawezekana kweli? Muonyesheni mmemkataa William Ruto, muonyesheni mmemkataa William Ruto. Hey. Hey. Asante DJ. Asante DJ. Ukiangalia vijana wetu wa university kwa sasa hapa Nakuru, ngoja tu. Vijana wanatuambia mnatuchocha nyinyi, wanasema mnatudanganya,